Sasa leo nitakuonyesha baadhi ya hidden features na tricks za WhatsApp ambazo unaweza ukazitumia wakati ukiwa unachati. Ukiingia kwenye chati ukawa unachati na mtu ukahitaji neno liwe katika muundo tofauti, utafuatisha tricks hizi. Ukihitaji neno liwe limekolezwa, utaweka alama ya nyota, kisha neno utamalizia na nyota, utaandika kama hivyo. Pia ukihitaji neno liwe katika mtindo wa italic, utaweka alama ya underscore, kisha utaandika neno. Baada hapo utamalizia na underscore, neno itaonekana kama hivyo. Pia ukitaka neno liwe kama limekatwa, utaweka alama hiyo hapo, utaweka alama hiyo, kisha utaandika neno, utamalizia na alama hiyo. Neno lako litaonekana kama hivyo linavyoonekana lilivyokatwa. Pia ukitaka neno liwe na space kubwa kila herufi, utaweka hizo alama tatu kama hivyo. Baada ya hapo utaandika neno, baada hapo utamalizia na alama hizo tatu. Neno lako litakuja kumalizika kama unavyoliona hivyo. Au unaweza ukaliandika neno, baada ya kuliandika neno ukaishikilia kwa muda, itatokea maandishi, utagusa kwenye moyo, utashuka mpaka chini, kuna orodha ya maandishi kama hivyo. Utachagua kati ya haya maandishi. Mimi nimechagua kwenye neno bold, neno langu limekolezwa. Sasa hii ni mbadala wa kutumia zile alama. Unaweza ukatumia maneno kutoka kwenye orodha kama nilivyoonyesha hapo mwanzo. Sasa ili kupata video kama hizi, na kusihi subscribe ili upate video zaidi wakati nikiwa nimeupload.